Ni neno la baraka, ni neno ambamo ndani yake mna baraka. Kwa hiyo siku hiyo Mungu anaisema ya kwamba ni heri kwake mtu huyu ambaye amekufa kuliko mtu ambaye amezaliwa leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri mtu kutambua kwamba licha kwamba nimezaliwa, lakini katika dunia napitia changamoto nyingi, napitia shida kubwa. Kwa hiyo kitakachonisaidia kuondokana na shida za ulimwengu ni kumwamini Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia vizuri, mtoto anapozaliwa hospital, anazaliwa, mara nyingi wazazi wanauliziana, je, huyu mtoto amelia kweli? Amezaliwa vizuri? Akisikia jibu kwamba mtoto amezaliwa na amelia, wale wazazi wanasema kwamba mtoto huyu ana akili komavu. Lakini mtoto anapozaliwa asipolia, anaonekana kwamba yeye haenezi akili. Hivyo ndo tathmini ya wataalamu wa elimu. Lakini mbele za Mungu, mtu anapozaliwa na kulia katika dunia hii, ina maana ametangaza maisha ya taabu. Sio kwamba amekusha katika maisha ya raha, hapana. Ndio maana Yesu amesema siku ya kufa ni nzuri kuliko siku ya kuzaliwa. Na kila mwanadamu lazima atapitia haya. Na kama mwanadamu atapitia haya, ni lazima tujue kwamba nikifa mimi nitaenda wapi. Na ili neno alijasema kwa ajili ya mwenzetu ambaye ametuacha, hapana. Ni kwetu sisi ambao bado tunaendelea kuishi. Aliye muheri ni mtu ambaye anaishi katika maisha kumpendeza Mungu, na ndiye ameambiwa kwamba huyu siku yake ya kufa ni nzuri kuliko yeye ambaye amezaliwa. Bwana asifiwe. Aliye tayari anaweza kutusomea kitabu cha Danieli ile 12 na mstari wa 2 hadi ule wa 4. Soma hiyo ya Kibembe hiyo. Danieli 12 mstari ule wa 2 mpaka ule wa 4.
Kitabu ya Danieli 12.
Danieli 12 mstari ule wa 2 hadi mpaka wa 4.
Maandiko male motenda bino. Manga ya bala ba ule iba u alonge. Bamo iba mona bulamu bwa ale na ale na bange iba monyibwa abule a ale na ale. Balombochi ba malango ibalangala itelwenge lose lwa mlolele. Na balya baulo ikecha batu manga etabile bulule ibalangala ite totonde ale na ale. Aulumbwila na bino Daniele ushikange etabo na wabe amanyi echo ubanda nayo ucha ishia ya isi. Mbeyo ikyanga batomanga ibawe elila mabo makala iandolonda maenda ma imanyi icha bishibe. Amina.
Amen. Tusome kwa Kiswahili kwa sababu ya faida ya watu wengine ambao labda hawakuweza kusikia Kibembe jinsi kimesomwa. Kwenye Kiswahili nasema kwamba ni Danieli 12 mstari ule wa 2 hadi ule wa 4. Tena wengi wao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele na wengine aibu na kudharauliwa milele. Walio na hekima watang'aa kama mwanga wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya, ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Tunatamani kuchukua haya maneno mawili kwenye mstari ule wa pili ambao unasema ya kwamba wengi wa watu ambao wamelala katika mavumbi kwenye ardhi, kama jinsi huyu mtoto wetu anakwenda kulalishwa. Anakwenda kulalishwa huyu kwenye ardhi. Na ndivyo Danieli amesema ya kwamba wapo wale ambao wataamshwa katika raha ya milele pamoja na Yesu Kristo. Ndio wale ambao wameambiwa kwenye Mhubiri ya kwamba siku ya kufa ni heri, ni yenye baraka, kwa sababu Wameishi katika maisha ya kumtegemea Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawa watang'aa kama lulu, watang'aa kama nyota, lakini wengine pia watafufuliwa katika aibu ya milele. Ni yule ambaye ameishi katika ulimwengu, anaishi katika kutenda dhambi, wala hakumpendeza Mungu. Na ndo maana neno la Mungu likija kwetu, uwe umemwamini Kristo, uwe haujamwamini Kristo, lazima kufa utakufa. Kufa ni lazima kwa kila mmoja, na ukifa zipo sehemu mbili, na sehemu zote mbili zina umilele. Umilele wa kwanza ni pamoja na Yesu Kristo katika raha bila taabu, na umilele pamoja na shetani katika taabu ya milele. Sasa hakuna atakayepinga safari hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni msaada kwetu sisi ambao tunabaki kujua kwamba yule atakayefufuliwa katika raha ataishi pamoja na Yesu, kwa sababu maisha yake ameyategemeza kwa Yesu. Lakini wengine pia watakaofufuliwa watafufuka ili waingie katika aibu. Hebu fikiria mwanadamu anapotenda jambo mbaya kwenye community hii hapa, fanya kituko tu, na ikijulikana kwamba fulani amefanya kituko, ni aibu kwanza kwa mtu, maana kila mtu atajua kwamba fulani amefanya hiki, hiki ni kituko, na watu wanashangilia, watu wanacheka. Sasa kama wanadamu wanacheka bado angali hapa, je, mbele za Mungu? Na kitakachokufanya wewe kuona aibu ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo lazima tuishi katika maisha ya kumpendeza Mungu, maisha yasiyo na dhambi. Hayo ndo maisha ambayo Bwana anatamani, na huyo anayeishi katika maisha hayo ndo Mungu anayemuita kwamba huyu ni mwenye heri, huyu ni mtu mwenye baraka. Maana amesema katika Ezekieli kwamba yeye hapendezwi na kufa kwake mtu mwenye dhambi. Hapana, ingekuwa heri mwanadamu agairi. Kugairi ni kule kuacha dhambi kabisa ili apate kuishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu bado ana nafasi njema. Yesu anakualika, anakutaka ya kwamba uje ukapate neema ili siku moja utakapotoka katika dunia hii ukamlaki Bwana na utaishi pamoja na Yesu milele. Bwana alibariki neno lake. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa neno. Tunahitaji de village aje aongee neno kwa ufupi. Mkuu wa kijiji.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amina. Kwa heshima na taazima, kwa niaba ya serikali ya kijiji cha F ya pili, niombe tusimame wima kwa kuheshimu mwili wa marehemu kutuaga katika siku zake za mwisho. Dakika moja tafadhali. Asanteni, tukae. Kwamba tu kijiji cha F ya pili tunayo manunguniko makubwa sana, habari za kumpoteza vijana. Mimi mwenyewe juzi kutwa nilikuwa hapa asubuhi ya saa 1 na nikamkuta na mtoto na nikaongea na mama yake, lakini nilishtuka tu ni juzi kwamba mtoto amefariki, nikashangaa sana. Lakini mpango wa Mungu sio wa mwanadamu. Yale aliyopanga Mungu ndio ametimiza leo. Jina lake na libarikiwe sana. Jambo la pili ni kwamba baada ya kutoka kule malaloni, turudi tena mahali hapa tupate chakula. Huko naandaa chakula kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Asante.
Asante. Taomba watu wa kushikwa picha. Tuna kikaratasi kinasema hivi. Picha ya kwanza ni ya jamaa ya marehemu. Ya pili marafiki wa marehemu, tatu kijiji, na nne tunaenda na kanisa na wajomba mtu. Pili wajomba mtu, marafiki wa marehemu, kijiji, kanisa. Simama mwimbishaji kwa wimbo, na tunaanza na jamaa la marehemu.
Nchi nzuri ya tungoja huko juu
Jamaa Marehemu wasimame waje haraka.
Watakapokusanyika wateule, siku zinatubakia zinapita mbio sana, waaminifu watarithi nchi nzuri. Ufalme wake Mungu yu karibu. Ufalme wake Mungu yu karibu. Uwe safi roho yangu ukakeshe siku zote, mfalme wetu Yesu yu karibu. Lo mfalme wake Mungu karibu. Lo mfalme wake Mungu karibu. Uwe safi roho yangu ukakeshe siku zote, mfalme wetu Yesu yu karibu. Twaamini tutaona nchi ile kwa uwazi. Tunangoja sana mkombozi wetu, kwa dalili tunaona siku yake ni karibu.
Wajomba mtu, wajomba mtu,
Yesu wa daima, ufalme wake Mungu karibu. Ufalme wake Mungu yu karibu. Uwe safi roho yangu
kakeshe siku zote,
mfalme wetu Yesu yu karibu. Mfalme wake Mungu yu karibu. Mfalme wake Mungu yu karibu. Uwe safi roho yangu ukakeshe siku zote, mfalme wetu yu karibu. Maandiko yanasema Mkombozi atakuja.
Mama yako alikuwa anakupenda sana.
Marafiki wa marehemu, marafiki wa marehemu, marafiki wa marehemu,
Uwe safi roho yangu ukakeshe siku zote,
kijiji, kijiji, wanakijiji, wanakijiji,
Mfalme wake Mungu yu karibu. Mfalme wake Mungu yu karibu. Uwe safi roho yangu ukakeshe siku zote, mfalme wetu Yesu yu karibu.
kanisa, kanisa.
Mfalme wake Mungu yu karibu. Mfalme wake Mungu yu karibu. Uwe safi roho yangu ukakeshe siku zote, mfalme wetu Yesu yu karibu. Mfalme wake Mungu yu karibu. Mfalme wake Mungu yu karibu. Uwe safi roho yangu ukakeshe siku zote, mfalme wetu Yesu yu karibu. Maandiko yanasema mkombozi atakuja katika mawingu ataonekana. Haleluya, haleluya, atafunga yule mwovu aliyejaribu kutuangamiza. Mfalme wake Mungu yu karibu. Mfalme wake Mungu yu karibu. Uwe safi roho yangu ukakeshe siku zote, mfalme wetu Yesu yu karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni wakati wa kumsindikiza marehemu, na kabla hatujaondoka, naomba mtumishi mchungaji simama kwa maombi ya kufunga ibada kwa hapa.
Tulimukanya abe chole mwikulu. Tulimukanya mwami wa bwitu bulamu. Tulimbele yobe mano mango Yesu Kristo. Ubiwa unda tobe ano luno lusuku. Onu molwa utwa amba ano tobe amobe maboo. Mbinu bikyanga Yesu nile na luno lutake. Uwatele chibala bose bakolola mabo maboo wi utangela. Obe amuchunge nabo bikyanga byose. Wi ane mbale nabo barikie chabo pato chose. Mwami toso andalo tolokendu ya malaloni. Toswele echo no wetu mwana ole ya kenumba ya molo. Obi mwene Yesu otokele ombele. Obi mwene Yesu otukwatele echo ba muchunge netu ose oto oya. Naye bonde ya no mwana Yesu na ebe amobe maboo. Nibo ombo sangwa ole ishikwa. Na mango mashika bibochi. Bibochi byashikana na mengemenge. Lakini obe Yesu yana muchunge nabo. Oba wateleche Yesu Kristo uyane mbale mwami wetu. Na wacha ni bolo mbola byose mwingana jina la Yesu. Amen.
Wa vijana mje tumsindikize marehemu. Karibuni. Twende na wimbo.
Tutaona furaha mbinguni, ni makao ya watu wa heri. Tutakuwa pamoja na Mungu.
Awo ndita.
Yeah.
Nasikia.
Tukitazamia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu kuhukumu, na atabadili miili ya wale wote wanaolala katika jina lake, isiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huu aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaanza na watumishi kama wapo, tutie udongo
Na wamama watalialia, nitaenda mwenyewe.
watumishi, kisha familia itafuata.
Na wababa watalialia, nitaenda
Familia ya marehemu,